Hakika maisha yana milima na mabonde, kupanda na kushuka pia ni sehemu katika mafanikio ya kila anayehitaji kufanikiwa. Baada ya kudumu kwa msimu mmoja na nusu tangu 2023-2024 na 2024-2025, rasmi sasa Mohamed Baresi si kocha wa Mashujaa FC. Kulingana na taarifa kwa umma iliyotolewa na uongozi wa timu ya Mashujaa FC kupitia ukurasa wao wa Instagram, imeeleza kuwa na nukuu, uongozi wa klabu ya Mashujaa FC unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu Mohamed Abdallah Baresi. Vilevile, uongozi wa Mashujaa FC umesitisha mkataba wa kocha wa viungo Hussein Bunu pamoja na kocha wa makipa Rafael Nyendi. Kwa sasa timu itakuwa chini ya kocha msaidizi Charles Fridie, wakati mchakato wa haraka wa kumpata kocha mkuu ukiendelea. Uongozi wa klabu unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Mashujaa Football Club tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Mnamo Julai 2023 kocha huyo alijiunga na timu ya Mashujaa FC akitokea Mlandege FC ya visiwani Zanzibar. Baresi ameachishwa kibarua akiwa ameongoza Mashujaa kupata mafanikio kadhaa msimu wa 2023-2024. Mpaka kufikia kusitishwa mkataba wake, Baresi ameiongoza Mashujaa FC katika mechi 22 na kuvuna jumla ya alama 23 huku timu ikiwa nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-2025. Baresi amepitia changamoto kadhaa akiwa kocha mkuu ikiwemo kunusurika kushuka kwa daraja msimu wa 2023-2024, pia kupoteza michezo minne kati ya michezo mitano ya mzunguko wa pili msimu wa 2024-2025. Ni kocha ambaye ameshuhudia Mashujaa ikifungwa mabao mengi zaidi katika uwanja wake wa nyumbani. Kumbukumbu zinaelezea ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, kipigo alichokipokea kutoka kwa wananchi Yanga. Alikubali kufungwa jumla mabao 5-0 na kufuatiwa na kipigo kingine kutoka kwa Singida Black Star na kupoteza kwa mabao 3-0. Mchezo uliopelekea kulala si kocha wa Mashujaa FC. Kila laheri kocha Baresi, familia na michezo itakukumbuka kwa mengi mazuri uliyoyafanya katika ligi yetu. Sisi wana michezo tunakutakia mafanikio mema huko uendako. Kwa niaba ya wote waliohusika kuandaa simulizi hii, mimi ni Zulfa Saleh wa Uba Kigoma.